Preston, asante kwa ushauri mzuri na umekuwa ukitupatia hapa kwa Bunge la Wananchi. So leo kwa headlines tumeona story ya Ruto na story ya Uhuru. Ruto akisema kwamba wazazi na wa viongozi hatufai kushauri vijana wakuwe katika vitu za kuharibu nchi. Natumai alikuwa anamaanisha maandamano. Na pia ex-president Uhuru kwa ile side nyingine anasema kwamba ni sisi tunafaa kulinda mali na kama kuna swali ni sisi tunafaa kuuliza. Na pia naambia mtoto wake ambaye ni niece Gina aingie kwa Gen Z pia waendelee kupigania nchi, mali ya ma-Gen Z na Wakenya wote isiende. We mwenyewe ukisikia kama unavyoelewa mambo ya siasa, ukisikia hiyo mitazamo yote miwili, una support nini gani, side gani?
Kitu cha kwanza na support Uhuru Muigai Kenyatta 100% bila kudanganya. William Samoei Ruto ni mbinafsi. Wakati huyu honorable ambapo ni former president anazungumza, alizungumza kwa uchungu. Maana ukweli ni kuwa saa hii tunaona serikali inafanya uporaji. Mtu kama Kabogo tulisikia katika interview yake pesa yenye anazo, na ukimfuatilia huyu mtu kweli wa mambo, huyu hata ni corrupt, lakini tumemweka pale. William Samoei Ruto yeye mwenyewe wakati wa ndani wake wakina Oscar Sudi, wakina Kamket, wakina Farah Maalim wanazungumza. William Samoei Ruto hakuwahi zungumza wakati walikuwa wanatusi wananchi. Leo hii Uhuru Muigai Kenyatta kuzungumza kwake hajatusi mwananchi, amesema mtetee mali yenu. Na ukweli hata mimi nataka niambie vijana, ni wakati wa kuamuka na kutetea mali yetu, maana sasa hao viongozi wametutumia na tumechoka nao, na tunamuunga Uhuru Muigai Kenyatta 100% kuungana na sisi vijana na kuonyesha mwelekeo wake katika uungaji wa mkono kwa vijana.
Okay, asante. Kwa hiyo kauli ya vijana waamke waendelee kupigania haki na kuangalia nchi iende vizuri, maanake si ndio viongozi wa kesho na si ndio wananchi wa kesho. Utazungumziaje pale ni Nyeri pale kwa maombi ya bibi ya Deputy President Dorcas Gachagua, ambaye najua tu vijana walilipwa pesa kidogo wakaenda pale wakadeserve maombi. Hao vijana utaambia vipi?
Mi nasema kwanza wale vijana ndio wanatumika na Maina Njenga, tafadhalini vijana mwache kutumika. Na kitu kingine mi nashauri serikali yetu inayoongozwa na William Samoei Ruto, huyu jamaa Maina Njenga is a criminal, inafaa awekwe ndani. Tunavyozungumza sasa hata inafaa asiwe anatembea, maana kikundi anayetumia ni kikundi haramu, haijawekwa mahali popote ati hii kikundi imesajiliwa. Hii ni kikundi ya wauni, ilitumika 2007 na tuliona madhara yao, na hata ukiona au alipotukuja pale katika maombi ya mkewe Rigathi Gachagua, mheshimiwa, kweli yule jamaa hakuja na nia nzuri sana mahali pale, na nashukuru huyu Dorcas Rigathi kutumia hekima kukimbia, maana nia ya huyu jamaa, huyu criminal, mimi siwezi muita ati Maina, huyu criminal nia yake ilikuwa kuja kuharibu pale na kuchafulia mkewe Rigathi Gachagua jina.
Madhara.
Kama unataka Rigathi Gachagua, na mimi nakwambia Maina Njenga, wewe ni mwanaume, kutana na Rigathi Gachagua mwanaume kwa mwanaume, ndio uweke wanaume wako kando, wachana kutumia vijana wa watu. Kutana naye, mwambie kuja hapa, atokee, mpatane wanaume, lakini sikujua kutumia vijana kuwalipa shilingi 100, shilingi 50, wale vijana kuja kuinterrupt maombi yenye inaendelea. Na William Samoei Ruto hajazungumza hiyo jambo, na sikitika sana ninapoona hiyo kitu, na the same same prayer ninavyozungumza leo hii bila kudanganya Wakenya ilifanyika katika Bungoma. Maombi ilikuwa kule mlima ndio ilifanyika Bungoma. Mbona Maina Njenga hakwenda kuinterrupt hiyo maombi Bungoma? William Samoei Ruto, acha kuamsha vikundi haramu ambapo hatutaki hiyo. Tafadhali William Samoei Ruto, hiyo kikundi hatutaki, na naungana na viongozi wa mlima kusema kuwa hiyo kikundi ndio Haribu mlima. Hiyo kikundi imeharibu vijana wa mlima leo hii. Tafadhali William Samoei Ruto, weka huyu jamaa criminal ndani na uache kumtumia. Mpaka leo hii nashangaa sana serikali wakimpa criminal ulinzi wa kutosha. Maina Njenga anasimama na maserikali ambapo ni mapolisi wetu wamesomea sheria. Leo hii maskari wetu wanalima criminal kuongea, kuharibu. Hiyo na uchungu sana kama Mkenya.
Okay. Kwa maoni yenye inatoka kwa bunge la wananchi hapana Kenya mzima hata Nairobi, nimeona kwamba watu wanasema kwamba 2027 watachagua Ruto wamrudishe mpaka 2032 ili wapunish ni kabila moja ambayo sasa nikisema isikuwe na chochea. Je, ukisikia mtu anasema hivyo anakaa mjinga kwako ama anakaa Mkenya wa kawaida?
Mimi nasema ukisikia maombi kama hiyo, huo ni mjinga. Maana saa hii tuna fight na tribalism, hatuangalii kiongozi, ni tribalism ndio tuna fight. Na mimi nataka niseme kitu kimoja kwa wananchi wetu wa Kenya. Tafadhalini, kama vijana mmeamua kukomboa nchi, msisikize wale watu, maana siku zote huwa nasema jamii ambayo inatuumiza na wale ambao wanatuumiza ni wale hao watu wawili, vigogo wawili, Kenyatta's family na Odinga's family. Leo hii Mkenya kutoka kule River Lake Nile anaumia, ule mtu wa chini, mwananchi wa chini. Leo hii mheshimiwa, mnapouliza ama hata nikiuliza Wakenya wenzangu, huyu mtu anayeumia pale anafaidika nini? Anaunga huyu William Samoei, not so, sorry, anaunga Raila Amolo Odinga mkono? Hakuna. Nikiuliza leo hii wanaounga Uhuru Muigai Kenyatta mkono wamefaidika nini? Hakuna. Wanaofaidika kwa watu 100 ni watu wawili, wanaoumia ni hao watu wengine wote. Tafadhali tuache hii siasa ya ubabe wale majamaa. Uhasama baina ya Odinga's family, uhasama baina ya Kenyatta's family. Sisi tumekuja na tumeiga na tuelewi. Leo hii uliza Mjaluo yoyote, wewe umekosana na ndugu yako Mkikuyu juu ya nini? Atakwambia mambo ya Jaramogi Oginga Odinga. Hawezi kuambia mimi nimekosana na huyu Mkikuyu sababu yangu mimi na yeye. Hawezi jua ni Jaramogi Oginga Odinga. Mkikuyu ukimuuliza umekosana na Mjaluo juu ya nini? Atakwambia nimekosana na huyu Mkikuyu na Mjaluo sababu ya Kenyatta family, Uhuru Muigai Kenyatta, ambapo ni Kenyatta babake. Wakenya mahali umefika hii kasumba na ujinga tuache.